Ya kununua baiskeli mbili kubwa na vitu vingine vingine yashaka andaandaa kwenye kazi yangu.
Ndio. Okay.
Kununua flate kwenye kazi kama hii.
Na
Changamoto zingine nakuta mchicha umeota lakini yani mbegu zimeenda.
Okay.
Ya.
Na umekuwa ni mpenzi wa Niaje, ni vipi mwanafamilia wa BMS TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, wanasema kwamba ni kwenye zile harakati za kuangalia vipaji na kuzidi kuangalia wale watu ambao wanajituma kwenye kazi kaza wa kaza. Kama unavyoona leo ni siku fulani ya kitofauti. Blue Boy Akshua nimeamua kutembelea maeneo fulani, sehemu ambayo inajulikana kwa hapa nyumbani kwetu kwa walimaji, tuseme walimaji wa wakulima nyanya maji, mchicha pamoja na vitu tofauti tofauti. Na kama unavyoona leo nimekutana na braza yangu, kama unavyomuona yupo kwenye kazi zake za kufyeka fyeka kwa ajili ya kuandaa shamba kwa ajili ya kulima mazagazaga yake. Nikaona sio mbaya tuweze kuongea naye tuweze kujua, je, ni changamoto gani ambazo wao wanazipitia kwenye kazi zao, ni vitu gani ambavyo wanatamani wasapotiwe, pia ni mauzo yao yanakuwaje baada ya kupanda, vitu kama hivyo. Nataka tufahamu mengi ukiwa hapa BMS TV. Ni Entertainment Reporter Blue Workshore. Subscribe, like, comment. The first one kila day kupata update zetu. Atupoi atupoi. Inakuwaje mzee wangu?
Salama kaka.
Unaendeleaje na familia?
Poa kabisa labda nyie.
Okay? Tuseme asubuhi ya leo imeanzaje kwako?
Nimeanzaje kwangu?
Ndio.
Hapa au kufyeka mavipi?
Tuseme tu mazingira ya nyumbani, asubuhi yako imeanzaje?
Asubuhi yangu imeanza salama sana kufuatana na mazingira ya kazi kifupi yani.
Okay. Yeah.
Hakujapita changamoto yote ile kwenye kazi.
Kwa mara ya kwanza leo unaonekana kwenye skrini zetu. Watu wanatamani kujua zaidi. Yaani watu wamekuona tu lakini hawajajua basi hata jina lako ni nani, jina halisi kabisa.
Mimi jina langu la asili sana naitwa Ramadhani Abdul.
Yeah.
Lakini ukinipata sana kwenye village yetu ya naitwa Bill Gates.
Unaitwa Bill Gates.
Yeah.
Kwa nini Bill Gates? Pesa sana.
Hamna mwanangu ya jina tu fulani tu kujitapa tu kama jina nyingine tu nitakusema tu tunayejulikane kwenye fulani fulani kifupi yani.
Okay. Kuhusiana na masuala ya familia, sasa hivi umeoa au
Hamna, mimi sijaoa.
lakini una mtoto pembeni pembeni?
Hamna, yani hata mtoto sina, hata kidogo kabisa, hata mtoto sina, hata mmoja.
Yeah. Tukikuangalia kama umri wa miaka mingapi ngapi?
Mimi niko umri wa miaka 20.
20.
Yeah.
Bado.
Bado sijaoa.
Ah, hongera.
Ya, asante.
Kwa sababu wengine sasa hivi miaka 20, watoto wanne, watatu.
Ya, vinawezekana mzee, katika ya mtu mwenyewe hajapenda kifupi yani.
Okay?
Hajapenda mtu mwenyewe kifupi.
Yeah.
Ya.
Kwa hiyo tuseme wewe hujapenda kuoa lakini siku ukiamua ni chapu kwa haraka.
Sijapenda kuoa. Chapu kwa haraka mzee.
Tumekukuta mazingira haya kama unaandaandaa shamba hivi kwa ajili ya kupanda vitu.
Ya.
Unaweza ukatuambia sasa hivi kwenye hizi kazi una kama muda gani?
Mimi kwenye kazi yangu nafanya muda gani?
Yaani sasa hivi kwenye hii kazi ya kupanda tuseme baadhi ya mboga mboga. Sasa hivi una kama muda gani unafanya hizi kazi?
Ya. Muda gani? Kama sijakuelewa saa kifupi, yani muda gani sasa? Yaani
Yaani hiyo muda namaanisha kama sasa hivi una miaka mingapi umeshaanza kufanya hizi kazi?
mimi miaka mingapi?
Ndio.
Mimi na miaka 8 kwenye kazi.
Kwenye kazi hii.
Ya.
Kuna kipindi cha miaka 8 ni changamoto gani kubwa ambazo umekuwa ukizipitia?
Ya, changamoto zipo sana, unakuta nani mchicha unaharibika cha kwanza, na changamoto zingine unakuta mchicha umeota lakini yani mbegu zimeenda.
Okay?
Ya.
Na umekuwa ni mpenzi wa kupanda vitu gani hasa? Yaani tuseme aina gani ya mboga mboga umekuwa ukipenda kupanda?
Mimi huwa napanda nani mchicha, napanda lengalenga.
Unapanda?
Mchicha na lengalenga.
Unapanga mchicha na lengalenga.
Na lengalenga. Ya.
Lakini kuhusiana na masuala ya tomato?
Tomate mzee ndio napiga mzee.
Yeah. Lakini wewe kuhusiana na masuala ya tomato sio vitu vyako.
Hamna kabisa mzee.
Unaweza ukawaambia nini watu ambao labda mazingira kama haya hawajazoea, uweze kuwapa location na kuambia kwamba vitu vipo, waje kwa wingi kwa ajili ya kununua?
Mimi nitaambia tu watu tu ya tuzidi kupambana, mwanaume kupambana kila kitu chote kile.
Ndio.
Utegemee kama ya watu wa Ulaya ama vipi, hapana.
Okay.
Asimama hapo pale eti kama mtu anategemea vibaya sana kabisa kwenye ya kwenye life ya wanaume.
Yeah. Lakini mazingira kama haya kuna watu hawajaelewa ni wapi hapa. Inabidi uwaambie kwamba location ni sehemu fulani.
Hapa tuko visiwani nani entre R1 na S1.
Okay.
Yeah.
Waje kwa wingi watapata bidhaa.
Yaani watu waje tu na watapata vitu vingi sana kufuatana na mazingira ya makazi.
Okay.
Yeah.
Kwenye kupitia kazi yako hii ambayo unaifanya sasa hivi, ni vitu gani ambavyo unajivunia wewe kufanya kazi kama hii?
Mimi najivunia sana kwenye kazi zangu, najivunia kwa manguvu ya Mwenyezi Mungu na manguvu yangu ndio najivunia.
Okay?
Yeah.
Labda ni vitu gani vikubwa ambavyo unaweza ukashare na sisi Japokuwa sio sana kivile, lakini unaweza ukashare na sisi kwamba kuna faida fulani nishawahi kuipata kubwa kwenye hii kazi yangu.
Mimi kwenye faida yangu kupata kubwa sana kwenye kazi hii ya shaga ya kununua baiskeli mbili kubwa na vitu vingine vingine ya shaga andaandaa kwenye kazi yangu.
Ndio. Okay.
Sasa flate kwenye kazi kama hii.
Yeah.
Sitegemea watu wa Ulaya hapana, kwenye kazi yangu tu.
Yeah.
Ya watu wengi wananijua sana sana.
Yes. Kupitia kazi hiyo hujawahi kuweka mradi mwingine?
Matendo wengine bado kabisa.
Lakini utaweka.
Lakini nitaweka.
Okay.
Ya Mungu akinijalia nitaweka kifupi yani.
Yes.
Yeah.
Na unaweza ukatuambia basi msimu huu ambao tuko nao mazima, tuseme vitu vinaendaje? Yani tuseme msimu huu kama mboga mboga zinaendaje tuseme?
Msimu huu mboga mboga ya jitahidi sana tena sana.
Okay. Tofauti na miaka mingine, tuseme huu mwaka umekuwa special sana.
Huu mwaka ni mwaka afadhali sana na nimejitahidi huu mwaka.
Okay.
Yeah.
Nimependa sana.
Asante sana brother yangu.
Okay. Nataka tumalize na neno lolote la kuahidi watu kwamba utaoa mwaka gani, kwa sababu wameshasikia miaka 20 na sasa hivi tayari tuna flat, tuna baiskeli mbili, kwa hiyo tuhangaike.
Yeah. Sawa blaza, mimi kusikia najua kila kitu ni kupanga kwa Mwenyezi Mungu, au sio mimi hapana. Sasa mimi nijipangie kama taomba mwezi fulani, lakini Mungu hapendi.
Lakini panga kwanza, Mungu anambariki mtu.
Yeah. Mimi kama mimi yani ya kwenye utazamo wangu na kwenye maisha yangu kama mwaka 2030 nitachukua au mwaka 28 20 na ngapi tu?
Na 8 na 9 kwa.
Na 98 inaelekea.
Hebu sema kwamba una miaka 4 bado uko hapo, bado hujachukua jiko. Nimependa sana hiyo style yako.
Poa blaza.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Poa.
Mtazamaji wetu wa BMS TV Entertainment, reporter Blue Work Show alikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga mastori na my big brother, ameongea machache mengi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu mtamani kukisikia kutoka kwake. Amesema anaitwa Bill Gates, sasa hivi ana baiskeli mbili pamoja na flat na vitu kadha wa kadha kwenye kazi zake. Amesema kwamba tusitegemee watu wa Ulaya, piga kazi utapata pesa. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu. Atupoi at boy. Kwenye mic ni Blue.